Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi man walah, amma ba'du. Maashara tullab wa talibat, tunaendelea na daura hii ya al-lugha al-arabiyya lilmubtadi'in, lugha ya Kiarabu kwa wale wanaoanza katika marhala yake ya kwanza. Bado tuko na somo la kwanza tunaendelea nalo, somo la AL-QIRA-A WAL KITAABA, kusoma na kuandika, katika darsa yake ya pili. Leo hii ni darsa ya pili tunasoma. Tutasoma katika au tunaendelea bado na kitabu kile kile tulichokianza, Taalimu AL-QIRA-A WAL KITAABA lilkibar, mafunzo ya kusoma na kuandika kwa watu wakubwa, katika marhala yake ya kwanza, almarhalatu alula. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ad-darsu athani, leo tuko ad-darsu athani. Darsu athani, darsu athani ni tunasoma nini? Asema ashkalu alhurufi alhijaiyati almukhtalifa, miundo ya herufi za alfabeti tofauti tofauti, wa aswatuha ma'a alharakati, pamoja na kusoma sauti zake zinapokuwa na harakati. Tuligusia katika darsa iliyotangulia kuwa miundo ya herufi hizi inatofautiana endapo herufi zitakapokuwa katika neno, zinapokuwa mwanzo wa neno au katikati ya neno au mwisho wa neno. Kuna baadhi ya herufi zinatofautiana miundo yake kwa kutofautiana sehemu ilipo herufi ile katika neno, ingawa kuna baadhi chache huwa hazibadiliki sawa zikiwa mwanzo au katikati au mwisho. Kwa hivyo katika darsa hii ya leo tutaona mabadiliko ya herufi hizo kwa kutofautiana sehemu yake katika neno, ima mwanzo au katikati au mwisho. Vile vile tuligusia katika darsa iliyotangulia tukasema kuwa herufi hizi zinasomwa kwa aina mbili. Herufi za alfabeti ya lugha ya Kiarabu zinasomwa kwa aina mbili: kusomwa kwa sauti kwa majina yake, na kisomo cha aina hiyo tulikichukua katika somo darsa ya kwanza tukazisoma herufi kwa majina yake. Lakini pia tukasema kuwa zinasomwa pia vile vile kwa sauti zake, zinasomwa kwa sauti zake, nayo ni endapo kutakuwa na harakati katika ile herufi. Kuna some signs zinawekwa ima juu au chini ya ile herufi. Hizo signs zinaitwa harakati, nazo ndio hizi hapa unaziona hizi hapa. Kuna hii kistari kinachokaa juu ya herufi, au kuna hii inayokaa juu ya herufi, au kuna hii kistari kinachokaa chini ya herufi. Hizi zinaitwa harakati. Hii ni kistari hichi kinachokaa juu ya herufi kinaitwa fatha, kinaitwa fatha. Kistari hichi cha pili kinachokaa chini ya herufi kinaitwa kasra, kasra. Na hii muundo huu unaokaa juu ya herufi, sign hii inaitwa dhamma, dhamma. Unafaa uzishike hizi. Fatha ni kistari kinachokaa juu ya herufi, kasra kinakaa chini ya herufi, dhamma ni symbol hii inakaa juu ya herufi. Hizi ndio harakati. Kwa hivyo tukasema herufi hizi zinapoingia symbols kama hizi, alama kama hizi au hizi harakati, tayib, moja wapo katika hizi ikaingia katika herufi ile, herufi ile sasa itasomwa kwa sauti wala haitasomwa kwa jina lake. Kwa hivyo darasa hii ya pili tutasoma hizi herufi kwa sauti, kwa sababu tunaziona zimewekwa hizi signs. Tayib. Kwa hivyo darasa hii ya pili tunasoma mambo mawili. Miundo, jambo la kwanza, miundo tofauti tofauti ya herufi kwa mujibu ya sehemu herufi ile iliyo katika neno. Ikiwa mwanzo inachukua muundo gani, ikiwa katikati inachukua muundo gani na sura gani, ikiwa mwisho inachukua sura gani. Na pia tutaona kuna baadhi ya herufi hazibadiliki sura yake sawa ikiwa mwanzo au katikati au mwisho, na baadhi nyingine ndio zinaobadilika. Jambo la pili tutakalolisoma katika darasa hili ni sauti za hizi herufi, sauti zake baada ya kuingiliwa na hizi tunazoziita harakati.
Kasema ni tatu, kuna fatha na kasra na dhamma. Je, herufi inapoingiliwa na mojawapo wa harakati hizi zinasomwaje? Zinasomwa kwa sauti wala hazisomwi kwa nini? Kwa majina. Na sauti zake ni gani? Tutaona sauti zake. Kila herufi ina sauti yake. Inapoingiliwa na fatha ina sauti yake, inapoingiliwa na kasra ina sauti yake, inapoingiliwa na dhamma ina sauti yake. Naam. Kama kawaida katika kila darsa kuna mafunzo au maelezo, guidelines kwa mwalimu namna gani ya kufundisha na kuwaelekeza wanafunzi. Nitasoma kwa Kiswahili kwa sababu tumesema hii ni kazi ya mwalimu, lakini kazi yenu ni ile ile jedwali katika ile darsa, hiyo table tunaona kuna herufi ndani yake. Taib, katika guidelines za darsa hii ya leo tunasema hizi herufi utazipata zimeandikwa katika kila boksi, ni herufi moja, hakuna herufi mbili katika boksi, ni herufi moja, lakini imekaririwa kuandikwa mara tatu. Imekaririwa herufi ile ile imeandikwa mara tatu. Mara ya kwanza ni herufi ile inapokuwa mwanzo wa neno inachukua sura ile. Kwa hivyo mara ya kwanza kuandikwa utapata kila herufi imeandikwa mara tatu, kama hapa ni mara tatu, moja, mbili, tatu. Hii ya kwanza ni muundo wa herufi hii inapokuwa mwanzo wa neno. Hii ya pili ni muundo wa herufi hii inapokuwa katikati ya neno. Hii ya tatu ni muundo wa herufi hii inapokuwa mwisho wa neno. Vile vile katika herufi zote mpaka mwisho. Ya kwanza ni muundo wake katika inapokuwa mwanzo wa neno. Wa pili au ya pili ni muundo wake au sura yake inapokuwa katikati ya neno. Ya tatu ni sura yake inapokuwa mwisho wa neno. Sawa? Katikati ya neno haijalishi ni herufi ya pili au ya tatu, iko katikati, yani si ya kwanza wala si ya mwisho, ndio katikati, kwa sababu utapata maneno mengine yako na herufi tatu, maneno mengine yako na herufi nne au zaidi. Kwa hivyo ya kwanza ni ya kwanza, ya mwisho ni ya mwisho, ya katikati ni ile ambayo kwamba si ya kwanza wala si ya mwisho. Kama neno mfano iko na herufi tano, kwa hivyo herufi ya pili inahesabika ni ya katikati, herufi ya tatu inahesabika ni ya katikati, herufi ya nne inahesabika ni ya katikati. Ya kwanza ni ile herufi ya kwanza na ya mwisho ni herufi ya tano. Nafikiri hapo imefahamika vizuri. Alafu au guideline ya pili ni kuwa hizi herufi zinasomwa katika darasa hili kwa sauti zake wala si kwa majina yake, kama nilivyogusia hapo mwanzo. Na mtu anapokuwa anazisoma hizi herufi apeleleze sana sura ya ile herufi inaandikwa vipi, inapokuwa mwanzo, inapokuwa katikati, inapokuwa mwisho, na azisome kwa kuzikariri mara kadhaa mpaka zile sauti za zile herufi zitulie katika kifua chake, na azifahamu vizuri. Herufi hii inapokuwa na fatha inatoa sauti gani, inapokuwa na kasra inatoa sauti gani, inapokuwa na dhamma inatoa sauti gani. Kwa hiyo akariri sana mpaka yale mafunzo ya kite katika fahamu yake. Elekezo la tatu au guideline ya tatu ni kuwa herufi hizi unastahili kama mwanafunzi uziandike mara nyingi. Mathalan, boksi ya kwanza unaweza iandike katika mistari miwili au mitatu, ujaze ile mistari. Boksi ya pili hivyo hivyo mpaka boksi ya mwisho, ili ujipatie mazoezi ya kuweza kuandika hizi herufi vizuri na kujua namna kuandika inapokuwa mwanzo na katikati na mwisho. Naam, haya ndio maelekezo. Sasa tunaingia moja kwa moja tukisoma hizi herufi sauti zake. Tunakumbushana mtindo wa kusoma sasa hivi tunasoma kwa sauti. Boksi ya kwanza tunapata herufi iliyoko, nitaitaja kwa sauti yake ile tuliyoisoma kwa jina lake tuliyosoma katika darasa ya kwanza, alafu ndio nitasoma kwa sauti zake ili tuweze kutofautisha baina ya usomaji ule wa kwanza wa kusoma herufi kwa jina na usomaji wa pili wa kuisoma herufi kwa sauti yake. Katika kila boksi tutafanya hivyo inshallah. Tuanze boksi ya kwanza ambayo kwamba ni herufi ya kwanza, ilikuwa tulisoma kule mwanzo, hii ni kuwa ni alif. Alif, hiyo ndiyo usomaji wa jina lake. Sasa tunasoma kwa sauti yake. Ya kwanza imewekwa fatha, inasomwa a.
A bila ya kuvuta sauti, a imewekwa fatha, na huu ni muundo inapokuwa mwanzo, tusisahau hilo. Ni muundo wa herufi hii inapokuwa mwanzo wa neno. Inapokuwa katikati ya neno, lakini tumeipatia nini? Tumeipatia kasra. Wala haina lazima herufi hii ikiwa katikati ya neno iwe na kasra, la, inaweza kuwa na fatha, inaweza kuwa na dhamma, sawa. Lakini tumeweka kasra ili tupate kuisoma kwa sauti ya kasra, tujue inasoma vipi. Lakini ikiwa katikati, mjue ni muundo hunu wa maandishi unachukua, sawa. Ikiwa na kasra herufi hii inasomwa i, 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 na ikiwa na dhamma herufi hii inasomwa a, u, u, u. Kwa hivyo tushapata hizo sauti. Ikiwa na fatha a, ikiwa na kasra i, ikiwa na dhamma u. Kwa hivyo tunaona tofauti ya kuisoma herufi hii kwa sauti na vile mwanzo kuisoma kwa jina ni alif, tofauti kabisa, sawa. Na miundo yake tumeona. Tunaenda katika boksi la pili. Hii tulipoisoma katika darasa ya kwanza kwa jina lake tulisema ba, ba, sawa. Lakini sasa tunasoma kwa sauti yake. Ikiwa na fatha tunasema ba, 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 hatuvuti ha. Ikiwa na kasra tunasema b, b, b. Ikiwa na dhamma tunasema bu, bu, bu. Na hivi ndivyo inakaa muundo wake inapokuwa mwanzo wa neno, inapokuwa katikati ya neno, inapokuwa mwisho wa neno. Na tutaenda kwenye boksi ya pili. Herufi hii ni tulipoisoma kwa jina lake tulisema ta, ta, sawa. Lakini sasa tunasoma kwa sauti kwa mujibu wa hizi harakat, ikiwa na fatha au kasra au dhamma. Ikiwa na fatha tunasema ta bila ya kuvuta, ta. Ikiwa na kasra tunasema ti bila ya kuvuta, ti. Ikiwa na dhamma tunasema tu, tu bila ya kuvuta. Tofauti ya kule ni ta kwa jina tunaisoma hivyo ta, inavutwa na iko na sauti hiyo ta. Lakini hapa tukisoma kwa sauti, si kwa jina lake, tunasema ikiwa na fatha tunasema ta, ikiwa na kasra tunasema ti, ikiwa na dhamma tunasema tu, sawa. Nafikiri mtindo utakuwa ni huo huo mpaka mwisho. Sasa nitasoma moja kwa moja kwa yani bila kurefusha ili tukimbilie wakati. Naam, herufi ya hii ya nne ilikuwa ikisoma kwa jina lake tunasema tha, tha, lakini sasa tunasoma kwa haraka. Ikiwa ni haraka ni ya fatha tunasema tha bila kuvuta. Ikiwa ni ya fatha tunasema nini? Tha. Ikiwa ni ya kasra tunasema thi, thi. Ikiwa ni ya dhamma tunasema thu, thu. Naam, tunaenda katika herufi nyingine. Hii ni tulipoisoma kwa jina lake tulisema inaitwa jim, jim. Lakini sasa tunasoma kwa haraka ya fatha tutasema ja. Tukisoma kwa haraka ya kasra tutasema ji. Tukisoma kwa haraka ya dhamma tutasema ju. Na hii ndio muundo inapokuwa mwanzo wa neno, na inapokuwa katikati ya neno inashikana hivi na huku hivi, alafu inapokuwa mwisho wa neno inakaa hivi. Na tunaenda kwenye herufi nyingine. Hii ilikuwa inaitwa kuisoma kwa jina lake tunasema ha, ha, lakini sasa kwa fatha tutasema ha bila kuvuta, ha. Kwa kasra tutasema hi, hi. Kwa dhamma tutasema hu, hu. Naam, herufi hii ni kwa jina tulisema ni kha, kha, lakini tukisoma sasa kwa haraka kwa fatha tutasema kha, kha bila kuvuta. Kwa kasra tutasema khi, khi. Kwa dhamma tutasema khu, khu. Naam, herufi hii ni kwa jina lake tulisoma dal, dal, lakini tukisoma kwa sauti ikiwekwa fatha tutasema da, da. Ikiwekwa kasra tutasema di, di. Ikiwekwa dhamma tutasema du, du. Na hii ndio miundo inayokaa ikiwa mwanzo haikuna kitu inashikana mwanzo wake wala mwisho.
Ikiwa katikati lazima hapa mwanzo ishikane na hiki cha kuunganisha na herufi ya kabla yake, na vile vile ikiwa mwisho inashikana kuunganisha na herufi ya kabla yake. Na au ikiwa zimefuatana pamoja dal na dal nyingine, basi ile dal ya mwisho ikiwa ya kwanza ya kabla ya mwisho ni dal pia kama hivi, lakini ya mwisho pia ni dal, haitashikana dal mbili, itabidi dal ikae peke yake kama hivi. Naam, tunaenda na tutaona insha Allah hii miundo zaidi katika darsa inayofuatia. Tutafanya practical herufi zikiwa katika maneno. Sasa muundo yake tunayoona ikiwa katika maneno, sawa? Kwa hivyo mtu asiwe na wasiwasi inshallah, hili la muundo na sura ya herufi ikiwa katika neno itabainika zaidi katika darsa inayofuata. Tunaenda kwenye herufi nyingine. Hii ni tulisoma kwa jina ikisomwa hivi dhal, dhal, lakini sasa tukisoma kwa sauti tutasema, ikiwa na fatha tutasema dha, ikiwa na kasra tutasema dhi, ikiwa na dhamma tutasema dhu, ikiwa na fatha tutasema dha, ikiwa na kasra tutasema dhi, ikiwa na dhamma dhu. Naam, tunaenda katika herufi nyingine. Hii ni kwa jina lake tunaisoma hivi ra, kama tulivyotangulia katika darasa ya kwanza ra. Naam, lakini sasa kuisoma kwa harakat, kwa sauti, kwa sababu imeingiwa na hizi harakat. Ikiwa ni fatha tunasema ra, ra. Ikiwa ni kasra tunasema ri, ri. Ikiwa ni dhamma tunasema ru, ru. Naam, vile vile ra ikiwa herufi ya mwisho muundo wake tunasema ni hunu hapa kama tulivyoeleza, lakini ikiwa kuna ra mbili kabla ya mwisho ni ra, itachukua muundo hunu, itashikana na kitu nyuma yake, na alafu na ya mwisho wake pia ni ra, itaandikwa kipekee yake kama hivi, kama tulivyosema kwenye dhal na vile vile kwenye dal na vile vile inakuwa kwenye zai. Tutaona harfu hii ni inasomwa kwa jina lake za, za, lakini ikiwekwa harakat, ikiwekwa fatha tutaisoma kwa sauti. Sasa tuseme za, za. Ikiwekwa kasra tutasema zi, zi. Ikiwekwa dhamma tutasema zu, zu. Naam, hii ni inasomwa kwa jina lake sin, sin. Ikiwekwa harakat itasomwa kwa sauti. Sasa ikiwa haraka ni fatha tutasema sa, sa. Ikiwa haraka ni kasra tutasema si, si. Ikiwa haraka ni dhamma tutasema su, su. Naam. Hii ni kwa jina lake tulisoma shin, shin, lakini inapowekwa harakat itasomwa kwa sauti, na ikiwa haraka ni ya fatha tutasema sha, sha. Ikiwa haraka ni ya kasra tutasema shi, shi. Ikiwa haraka ni ya dhamma tutasema shu, shu. Naam, hii ni kwa jina lake tulisema inaitwa sad, sad, lakini ikiwekwa harakat, ikiwa ni fatha tunasema sa, sa. Ikiwa ni kasra tunasema si, si. Ikiwa ni dhamma tunasema su, su. Naam, hii ni kwa jina lake inasomwa dad, dad, lakini ikiwa imewekwa harakat itasomwa kwa sauti, na ikiwa ni fatha tutasema da, da. Ikiwa ni kasra tutasema di, di. Ikiwa ni dhamma tutasema du, du. Naam. Hii ni kwa jina lake tumesema ni ta, ta. Ikiwa imewekwa harakat tutaisoma kwa sauti, na haraka ikiwa ni fatha tutasema ta, ta. Ikiwa ni kasra tunasema ti, ti. Ikiwa ni dhamma tunasema tu, tu. Naam, hii ni inasomwa kwa jina lake dha, dha. Ikiwa ni fatha sasa imewekwa itasomwa kwa sauti dha bila kuvuta dha. Ikiwa ni kasra tunasema dhi, dhi. Ikiwa ni dhamma tunasema dhu, dhu. Naam, hii ni kwa jina lake inasomwa ain, ain. Na ikiwa imewekwa harakat tutasema kwa fatha tutasema a, a. Kwa kasra tunasema i, i. Ikiwa ni dhamma tunasema u, u. Naam.
Jina lake hii ni ghain, ghain, ghain. Naam, ikiwa imewekwa harakat fatha tunasema gha, gha. Ikiwa ni kasra tunasema ghi, ghi. Ikiwa ni dhamma tunasema ghu, ghu. Naam, hii ni kwa jina lake ni fa, fa. Na ikiwekwa harakat fatha inakuwa fa, fa. Ikiwa ni kasra inakuwa fi, fi. Ikiwa ni dhamma inakuwa fu, fu. Naam. Ama hii hapa inayofuatia tulisema kwa jina lake ni qaf, qaf. Na ikiwa kwa harakat, ikiwa ni fatha tunasema qa, qa. Ikiwa ni kasra tunasema qi, qi. Ikiwa ni dhamma tunasema qu, qu. Hii ni hapa ni kwa jina lake ni tulisema ni kaf, kaf. Lakini ikiwa harakati, ikiwa ni fatha tunasema ka, ka. Kasra tunasema ki, ki. Ikiwa ni dhamma tunasema ku, ku. Naam, hii ni kwa jina lake ni lam, lam. Ikiwa kwa fatha tunasema la, la. Ikiwa kasra tunasema li, li. Ikiwa kwa dhamma tunasema lu, lu. Naam, hii ni jina lake ni mim, mim. Lakini tukiweka fatha tunasema ma, ma. Tukiweka kasra tunasema mi, mi. Tukiweka dhamma tunasema mu, mu. Hii ni jina lake, ukisoma kwa jina tunaisoma nun, nun. Lakini ikisomwa kwa sauti baada ya kuwekwa harakati, ikiwa ni fatha tunasema na, na. Ikiwa ni kasra tunasema ni, ni. Ikiwa ni dhamma imewekwa tunasema nu, nu. Naam, hii ni jina lake inaitwa waw, waw. Na baada ya kuwekwa harakati, ikiwa ni fatha itasomwa kwa sauti. Sasa tuseme wa, wa. Ikiwa ni kasra tunasema wi, wi. Ikiwa ni dhamma tunasema wu, wu. Naam, hii ni jina lake tulisoma hivi ha, tukiwa tunasoma kwa jina ha, lakini baada ya kuwekwa hizi harakat, ikiwa ni fatha itasomwa ha, ha. Ikiwa ni kasra itasomwa hi, hi. Ikiwa ni dhamma itasomwa hu, hu. Na ya mwisho hii ni tulisema inasomwa kwa jina, inasomwa ya, ya. Lakini ikishakuwekwa harakati hizi, ikiwa haraka ni fatha tutasoma ya, ya. Ikiwa haraka yenye iliyowekwa ni kasra tutasema yi, yi. Ikiwa ni dhamma tutasema yu, yu. Naam, hapo tumemaliza. Turudi nyuma kidogo kwenye ukurasa huu tutanabaishe tena kitu kingine. Tumesema hizi herufi zimeandikwa mara tatu. Mara ya kwanza inaonyesha sura yake na muundo wa sura yake ikiwa ni mwanzo wa neno. Mara ya pili herufi hini ni sura yake na muundo wake ikiwa katikati ya neno, na hii ikiwa ni mwisho wa neno, mwanzo mpaka mwisho. Hapa ni mwisho, nimeacha kutanabaisha hilo kwa sababu nimetanabaisha mara nyingi, kwa hivyo natarajia hilo liko wazi. Sasa tuelekee katika ukurasa wa mwisho wa majaribio ya somo hili, wajibatu darsi athani. Pia vile vile hapa utapata wajibat ni mazoezi, ni mazoezi mawili. Zoezi la kwanza kama katika darasa lililotangulia vile vile tunasoma qira'atul hurufi, kusoma hizi herufi kwa sampuli tulivyoona kwenye darsa, qira'atan sahiha, tena usomaji ulio sahihi, wa tasjiluha, na ujisajili unapokuwa unasoma. Na tumesema hii ni bado ushafanya mazoezi sana katika darsa mpaka ushakuwa unasoma vizuri, sasa ndio utajisajili. Naam. Zoezi la pili vile vile ni kuandika hizi herufi. Nasema kitabatul hurufi bitariqati darsi, tuziandike hizi herufi kwa mtindo ule ule tumeona kwenye darsa, boxi, alafu kila boxi ina herufi tatu. Ya kwanza ile ile herufi imeandikwa mara tatu. Mara ya kwanza ni inaonesha muundo wake inapokuwa mwanzo wa neno, mara ya pili inapokuwa katikati ya neno, mara ya tatu ni muundo wake inapokuwa mwisho wa neno. Uziandike vile vile kwa mtindo ule ule, na ukiweza kutumia kalamu aina mbili tofauti kama ilivyotumika rangi ya wino katika darsa, naam, itakuwa vyema ukiweza kufanya hivyo. Uziandike kwa mtindo ule ule wa darsa, ala waraqatin wahida, tena katika ukurasa mmoja, ili ukipiga picture ni picture moja peke yake, Wa bi khatin hasanin, tena andika kwa hati nzuri. Bado umefanya mazoezi sana, hati yako nzuri unaandika. Naam. Hapa pia kuna matanabahisho mawili haya, tambihatul muhimmat, matanabahisho muhimu ni yale yale katika mazoezi ya darasa ya kwanza tulitanabahisha, na hapa ni vile vile. Kwanza ni kuwa haya mazoezi yako na darajat, zitaongezwa katika kila zoezi liko na daraja. Ujue utaongezwa daraja hizi, zitaongezwa katika mtihani wa mwisho. Mtu kwa kadri atakavyokosa haya mazoezi ndio kadri atakazopunguziwa darajat. Na vile vile mwalimu atabainisha namna ya kusalimisha haya mazoezi baada ya kutuma darasa hii, atawaelezea namna ya kusalimisha mazoezi. Hapa tumefikia mwisho wa darsa. Tamma aljuz'u athani, alhamdulillah bi'aunillahi wa quwwatihi. Hapa imekoseka, imeandikwa juzu alawwal, lakini hii ni darsa thani. Tamma darsu athani bi'aunillahi wa lahu alhamdu wal minna, wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.